Kwa kweli tunamshukuru Mama Samia kwa kutujali sisi wananchi, hususan wananchi wa hali ya chini. Tulikuwa tunahangaika sana miaka ya nyuma. Yaani ilikuwa siku mvua imenyesha magari hayapitiki, tulikuwa tunapata shida sana kutembea kwa mguu, alafu kina mama wakati wa kujifungua tulikuwa tunapata shida sana, na vifo vya kina mama vilikuwa vingi, lakini tangia ameweka lami kwa kweli tunamshukuru Mungu na tunamwombea Mama Samia, Mungu amjalie maisha mema, aendelee kuzidi na 2025 tuna imani atapita.
Ina maana kwa kweli rais wetu huyu Mama Samia tunamshukuru, maana ametuletea maendeleo zaidi ambao tulikuwa hatunayo. Sasa hivi tuna unafuu tena zaidi.
Sasa hivi hata usafiri tumesharahisisha. Namshukuru sana Mama Samia kutukumbuka sisi vijijini.
Tulikuwa tunahangaika sana barabara, tunatembea kwa mguu, hospitali tukipata shida tulikuwa tunabeba kwa mazegazega kupeleka Nyonga, lakini saa hizi watu tumepata lami hapa, tunabeba watu kwa gari, tunatembea vizuri.
MamaYukoKazini.